Fanya sherehe kubwa sana ya kupaa mbinguni kwake Bwana wetu Yesu Kristo, na Ijumaa tukaanza novena kumwomba Roho Mtakatifu aweze kusafiri nasi kwa takribani siku 9 ili baadaye aweze kutushukia vema katika sherehe ile ya Pentekoste itakayoadhimishwa Dominika ijayo. Ndiyo maana kwa namna pekee Mama Kanisa anatuwekea masomo yanayotuongoza katika tafakari ya kwamba kazi ya Mungu, kazi ya Kristo lazima iendelee hata kama inapata au inapita katika magumu kiasi gani au inapita katika sehemu kame kiasi gani. Kazi ya Mungu lazima isonge mbele, na hii kazi itaweza kusonga mbele endapo tu tutaifanya au tutaikamilisha katika umoja ambao ndio Kristo anaombea katika Injili, na katika ushirikiano kama Kristo anavyotudhihirishia hilo, lakini zaidi sana katika upendo kama ambavyo Yohane, waraka wa kwanza Mtume Yohane kwa watu wote, ametudhihirishia hilo katika sehemu ya somo la pili. Tumesikia katika somo la kwanza Petro anawakumbusha mitume wenzake kwamba utume alioukimbia Yuda Iskarioti, na Kristo anamtaja yule mwana wa upotevu, basi ni utume ambao unapaswa uendelee, na utaendelea pale ambapo mtu mwenye sifa za kuwa mtume atapatikana kupitia uchaguzi wa Mungu na maongozi ya kwa mwanadamu. Yaani, pamoja na kuwa waliofahamu wengi waliosafiri nao nyakati zile Kristo akifundisha, waliofahamu wengi waliofuatana nao ambao walishuhudia kinyang'anyiro na mchakato mzima wa Ijumaa Kuu, ambao pia wameshuhudia ufufuko wake, apatikane mmoja ambaye atahesabiwa kama sehemu ya mitume ili aweze kukamilisha idadi ya mitume aliyowaacha Kristo duniani. Mnafahamu wazi kwamba baada ya Yuda Iskarioti kugundua kosa lake aliishia kujinyonga. Sasa hata kwa kughafilika kwake na kwa tukio hilo la kujinyonga kwake, utume aliokuwa amepangiwa lazima usonge mbele. Ndio maana tumesikia kura zinapigwa na wanasali kwa nguvu kabisa, na kura inamwangukia Matia, na Matia inahesabiwa kati ya mitume ambao hakika wataendeleza jahazi la kazi ile aliyoanzisha Kristo. Ukweli ni kwamba mitume hawa waliwekwa na Kristo mwenyewe, huku Kristo akijua wazi kwamba kuna siku ataondoka na kazi yake ili isife, wanapaswa watu mahiri, jemedari kabisa, aliowaandaa kwa takriban miaka 3 wabebe jahazi hilo. Hiyo ilifahamu fika. Ndio maana akasafiri na hao mitume kwa muda, wakiona, wakistaajabia na hasa wakishuhudia. Lakini aliwaambia, mtapata ujasiri wa kuifanya hii kazi hapo mtakaposhukiwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana baada ya tukio la ufufuko walikwenda katika chumba cha juu wakajificha na Mama Bikira Maria wakasali wakiisubiria Pentekoste, na Pentekoste ikawakuta pale, na wakatoka pale wakiwa na ari, uwezo na hamu kubwa ya kushuhudia yale ambayo wameyashuhudia wao wenyewe katika nafsi ya Kristo kwa miaka ile 3 walioishi na Kristo. Wapendwa, kazi ya Kristo lazima isonge mbele. Wazo hilo linaendelezwa na Kristo mwenyewe katika somo la Injili anapowaombea mitume. Anajua ni binadamu, anajua ni wadhaifu, anajua wanakuanguka kwao, lakini kuna umoja na mshikamano anaowaombea, akijua wazi kwamba ni katika kushikamana kwao, ni katika kuimarika kwao, ili kazi aliyoianzisha itasonga mbele. Sura nzima ya 17 ya Injili ya Yohane ni sala maalum ya Kristo akiuombea umoja kwa wafuasi wake. Kristo anapowaombea wafuasi wake umoja, anatuombea na sisi pia wa nyakati zetu kwamba tuiendeleze kazi aliyoianzisha. Anatujua sisi ni binadamu, anatujua sisi tunaanguka, tu wadhaifu na tunagafilika pia. Lakini kugafilika kwetu kusitufanye tukaangalizia hukumu aliyojipatia Yuda Iskarioti. Maana yake nini? Kuanguka kwetu katika kumfuasa Kristo Usitufanye tukate tamaa. Utanuia kufanya vizuri katika jumuiya yako, utajikuta umeshindwa. Usikate tamaa. Nimechaguliwa kuwa kiongozi wa kanda, kiongozi wa parokia, kiongozi ule. Unafika mahali unaona ni kama vile mambo hayaendi. Usikate tamaa. Umoja na mshikamano na wenzako utakuchomoa na utakuimarisha hapo ulipo, na utasimama tena na kusonga mbele. Umoja huo tunauzungumzia hasa katika nyakati, katika nafasi za uongozi wa kanisa, lakini hata katika familia. Baba na mama mnaweza mkafika mahali mkaona mambo hayaendi, msikate tamaa. Mwendeni Kristo mwenyewe awakumbushe hii sura ya 17 kwamba hawaombei mtoke duniani, bali mbaki duniani huku mkiwa na uwezo wa kukabiliana na changamoto hizo zinazowafanya mfike mahali pa kukata tamaa. Kristo anatuimarisha katika hilo na anatuongoza ili tuweze kusimama imara kwa umoja wetu na kwa mshikamano wetu. Injili itaendelea kusonga mbele. Kazi zile alizokuwa akizifanya, kuponya wagonjwa, kufufua wafu, viziwi wanapata kusikia, vipofu wanapata kuona, watu wanalishwa, injili inahubiriwa. Kazi zote hizo zinapaswa ziendelee kwa sababu ndiyo nafasi ya kufanya ulimwengu utambue uwepo wa Mungu, utambue thamani ya Mungu katika ulimwengu huu, na hasa Mungu aendelee kupata sifa na mwanadamu daima aendelee kupokea wokovu. Wazo hilo linasisitizwa zaidi pia na Yohane katika waraka wake kwa watu wote anaposema, wapenzi, ikiwa sisi Mungu alitupenda hivi, imetupasa na sisi pia kupendana. Ni upendo kati yetu utakaoifanya injili iendelee mbele na kazi za Kristo ziendelee mbele. Huu umoja anaouombea Kristo hautawezekana kama sisi wenyewe hatutakuwa na walau kiasi kidogo ka upendo kati yetu. Na kumpenda mtu si upendo ule ambao wengi mnajua kuuimba na wengi mnajua kuuzungumzia. Hatuko huko. Sisi tuko kwenye ule upendo ambao unatoa bila kutegemea malipo. Ni upendo unaodhihirika katika kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. Ndio ule upendo wa agape, kupenda bila kutegemea chochote katika faida au malipo. Ni upendo wa kujisahau kama mshumaa unaowaka wengine wapate mwanga wakati wenyewe unateketea. Ni upendo wa mtindo huo. Kumbe wapendwa, nilipokuwa natafakari kwa haraka haraka sehemu hii ya ujumbe wa leo, nikaona ni kama Mungu ana kitu na parokia yetu, kwamba takriban siku 40 zilizopita alimchukua mtumishi wake Monsinyori Deogratias MBIKU, na sisi tukaingia kwenye sala na maombi kama parokia, na hatimaye leo hii akijua kwamba kazi ya chuo kikuu lazima iende mbele, ametuletea mtumishi mpya, mtendakazi mpya ambaye atashirikiana nasi katika kuifanya vile alivyovianzisha Kristo katika parokia hii visonge mbele. Kwa nafasi ya pekee naomba nitambulishe kwenu Padre Joseph Peter Mosha, Dokta, ambaye anakuja kuchukua nafasi kama paroko wa chuo kikuu na kapelani au chaplain wa chuo kikuu. Baba, karibu. Sasa baada ya kumpata Matia, maana sasa Matia amekuja sasa kuchukua nafasi, kura ikamwangukia Matia, sio tumeambiwa hapa? Kura ikamwangukia nani? Matia ambaye ndio Father Mosha. Sasa umoja wetu na mshikamano wetu wana chuo kikuu ndio utakaotufanya tusonge mbele. Mosha kama Mosha hana nguvu za kufanya chochote kama ninyi hamtaki. Mosha kama atazunguka hapa kama pia hakuna chochote kinachoendelea. Lakini tukishirikiana naye, tukimpa maelekezo mazuri naye akayapokea na kuyatafakari na kumwomba Mungu awape nguvu ya kuyatekeleza hayo, parokia hii itaendelea kama ambavyo ilikuwa imeendelea kwa miaka 24 ya uongozi wa hayati Monsignor Deogratias MBIKU. Leo hii tutamsimika Padre Mosha. Ilikuwa ni nafasi ya Baba Askofu awepo, lakini aliponitumia ujumbe aliniomba nije nimtambulishe kwenu na hatimaye nimsimike kwa kiapo atakachokiweka muda si mrefu.
Na hatimaye kuanzia tarehe hii ya 16 kuendelea mbele aanze kazi rasmi. Baba Mosha, karibu chuo kikuu. Tukiwa tunampokea Father Mosha hapa chuo kikuu, tuendelee kumwomba Mungu ili yale aliyoyaanzisha. Jana tuliongea kwa kirefu zaidi, lakini sioni aibu kuyarudia. Vile viatu vya Father Mbiku Mosha aweze kuvivaa, aweze kutembea katika mataaluma yale yale yaliyoandaliwa, yaliyoyaandaa Father Mbiku, na aweze kuhuisha kazi, utume, uchungaji na mambo yote ambayo anapaswa kuyafanya kama paroko wa parokia ya chuo kikuu na kama chaplain wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kumbe umoja wetu na mshikamano wetu pamoja naye utamwezesha afanikiwe katika mengi, ili umoja wetu na mshikamano wetu huo umfanye si tu kazi ya Kristo iendelee, lakini Mungu apokee sifa na sisi sote tupokee wokovu. Tumwombe Mungu atubariki na tujalie neema ya kuyakamilisha hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nitoe maelekezo kidogo. Umefika wakati ambapo Padre Mosha nitaweka